Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mambo mengine hadithiwa usiyaone. Subhanallah, jamanini, hali ni mbaya, hali ni mbovu, hali ya tisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Al-Isra atuambia, wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun wa ataina thamuda an-naqata mubsira fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Mwenyezi Mungu hashindwi kutuletea dalili ya kuonesha yeye ni Mungu, lakini ilikuwa ni kawaida ya kila umma wakisema tuletee kadhaa, wakietewa fakadhabu biha. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wama mana'ana an nursila bil ayati, haikukataza sisi kuweta dalili za kuonesha kwamba mimi ni Allah. Lilotukataza illa an kadhaba biha alawwalun, imekuwa kawaida yao kila kietwa waku urongo nayo yatana nayo kawaida tu. Mwisho Mwenyezi Mungu akatuambia wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatueti aya yoyote ya kuwakumbusha Mwenyezi Mungu kwamba ni Allah ndiye Rabbul Alamin, ila kwa kuwaogopesha, ogopeshe, muogopeni Mwenyezi Mungu. Leo mtetemeko uliotokea hapa Mombasa, mpaka sasa hata mimi mnavyoniona bado roho yangu haijatulia. Ile kitisho ambacho kwamba nimekipata, yani nilikuwa napelekwa hivi, niko nyumbani kwangu baada ya swala isha napelekwa hivi, yani waona vitu venda tofauti tofauti ndani ya nyumba, vagongana, si kawaida. Subhanallah. Na hapa tunataka tujue kwamba hivi vyombo vya kwetu vya kuelezea utabiri wa hali ya hewa hubahatisha, havitambui. Hakuna alotupa taarifa ya habari kwamba kutakuwa na mtetemeko, wa ila hakuna kao nyumba ya juu angebakia. Wataka wajue kwamba mambo ya Mungu hayaiwao ni Mungu, na pale waelezapo yakawa haimaanishi kwamba mambo kweli mno. Lakini nataka hivi sasa tu vitakuja vyombo vya habari vielezee mtetemeko wa ardhi sababu ni sijui mgongamano wa nini, sijui mgongamano wa fulani na faltani, wanene maneno yasoingilika akilini mengi sana. Lakini ukweli ardhi haitetemi ila kwa dhulma ya tajiri kumnyanyasa maskini, ya ndugu kumnyanyasa mkubwa kumnyanyasa mdogo, kiongozi kunyanyasa raia, ya mume kumdhulumu mkewe, ya mke kumwendea kinyume mumewe. Leo tuulize, ni kesi ngapi ziliokoma kotini baina ya Waislamu kwa Waislamu? Ni kesi ngapi ziliokoma kotini baina ya ndugu na ndugu? Yeo ni mayatima wangapi wamedhulumiwa haki zao? Ni ndugu wangapi wamedhulumiwa mirathi yao? Ni nyumba ngapi ndugu hawazungumzi? Ni watoto wangapi wamekosana na wazazi wao, wameenda kinyume na matakwa ya wazazi wao? Leo tuulize, ni viongozi wangapi wa Kiislamu wanyanyasa raia wao? Hata wasiokuwa wa Kiislamu, dhulma haikukubaliwa katika, hakuna dini inayokubali dhulma. Leo ni ahadi ngapi Waislamu tunazivunda? Ni Waislamu wangapi wanakunywa pombe? Ni Waislamu wangapi wanazini? Ni Waislamu wangapi wanasengenya? Ni Waislamu wangapi wanakula mali ya riba? Ni Waislamu wangapi hawaswali? Hawaswali, hawajui kuswali. Na tumewaweka maisha yaliokuwa mazuri sana. Haya ndio wanaofanya ardhi itetemeke. Haya ndio wanaofanya korona ikithiri. Maasiyatullah.
Kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wasokuwa na imani watakuja kuzungumzia sijui kukata miti, sijui mazingira hayatungwi, sijui. Ukweli wa mambo ni kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Majumba hayana qiyam islamia, hayana misingi ya Kiislamu, hayamtungi Mwenyezi Mungu atakiwavyo. Wallahi jamanini, lao tungeona hunu mtetemeko vile kila mmoja angeushuhudia kwa macho yake, misikiti ingekuwa haitoshi, miswahafu ingekuwa ndio vitu vyetu tuvibebao. Leo kwasikitisha, kuna baadhi ya nyumba za Kiislamu licha kuwa kuna miswahafu, hata simu zao hazina Qur'ani. Hata kuwa nyumba zao zina miswahafu, simu zao pia mswahafu hauna, haina mswahafu wa ndani ya simu. Na sallallahu salama wa afia. Vipi situjie sisi mitetemeko? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Lengo na madhumuni, hayya ila arraj'a, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Falnaudu ila Allah, tumrudieni Mwenyezi Mungu, tutubieni, tusulihisheni matatizo yetu, tusuluhishe baina yetu sisi na baina Mola wetu. Waloteta patanani, walodhulumiana rudishani dhulma za mulo wa dhulumu, waombeni misamaha. Tusingojee siku ambao kwamba hatutoweza tena kuomba na misamaha. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kuwedheka na matukio. Rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tumwambieni Mwenyezi Mungu, la tuakhidhna bima faala sufahau minna, usitupatilize kwa yale wanaofanya mabaya, lakini na sisi tuzungumze mabaya. Huna haja kumzungumza mbaya, zungumza mabaya yanayofanyika. Tusia wenyewe watuambia, ikiwa huwezi kusema kweli, fala tasfiq lilbatil, usipige makofi batil. Ikiwa huwezi kusema kweli, usimtaje mtu, taja ukweli. Nasihi, kataza mabaya. Ikiwa huwezi, usiyapigie makofi mabaya. Ubaya ulioko hivi sasa ni kwamba mbaya hupigwa makamama, mbaya hanasihiwi, mbaya haambiwi, mbaya hakatazwi yale mabaya alionayo kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, tumia hikma. Baadaye wal mau'izati alhasana, baada ya kutumia akili, use your mind. Mwanzo tumia akili, kisha ndo utumie ulimi. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.